Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya na viongozi wote, hebu tuwe wakali zaidi kwenye swala hili la utunzaji wa mazingira na uharibifu wa vyanzo vya maji nchi nzima. Kwa hiyo lazima tufanye juhudi na za ziada kupanda miti, lakini tupande miti ambayo ni rafiki kwa mazingira, miti ambayo ni rafiki kwa maji. Na Mheshimiwa Naibu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Naibu Waziri, hebu idara yako ya misitu TFS, tumetoa maagizo hapa kwamba ipandwe miti hapa. Muwe wa kwanza kuja hapa kushauri ni miti gani ipandwe hapa, sio kila mti tu. Na mfanye hivyo nchi nzima, na hasa kwenye vyanzo vya maji. Hata kama ni matunda, hata kama ni miti ya biashara, si mbao, iwe ni miti ambayo ni rafiki kwa maji. Muongeze uzalishaji katika chanzo hiki ili kumaliza kabisa kero ya maji katika jiji la Mwanza. Haiwezekani wananchi wa jiji la Mwanza wawe wanalia wanakosa maji ya uhakika, wakati ziwa Victoria ambalo ni kubwa kuliko yote barani Afrika limewazunguka hapa. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa mradi huu ukamilike mwanzoni mwezi wa pili mwaka kesho. Kwa hiyo nilikuagiza jana na narudia tena, muhakikishe wananchi hawa wa Mwanza, Nyamagana na Ilemela wapate zawadi ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, zawadi ya Christmas, maji ya uhakika.
Lakini katika eneo la vijijini kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA tuna miradi 45 ambayo yenye thamani ya bilioni 105 ili katika kuhakikisha maeneo ya pembezoni kwa maana ya vijijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ukienda Misungwi tumepeleka bilioni 19 kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji Misungwi. Ukienda Ukerewe bilioni 16 kwa ajili ya kutatua maji Ukerewe. Ukienda Magu bilioni 18 kwa ajili ya kutatua maji katika jimbo la Magu. Lakini ukienda Sumve pamoja na Kwimba tumepeleka bilioni 18 kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Ukienda Sengerema pamoja na Buchosa zaidi ya bilioni 34 kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo ya maji. Itoshe kusema Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo ya Watanzania katika kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maji yamekuwa na uhitaji mkubwa sana, na kupitia serikali hii ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, serikali imefanya jitihada kubwa kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Hivi karibuni mmetupatia fedha zaidi kwa ajili ya kuhakikisha tunanunua mitambo ya kuchimba visima katika kila mkoa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mitambo tumeshaipokea. Nataka nimuombe mkuu wa mkoa pamoja na waheshimiwa mkoa wa Mwanza wavae suti kwa ajili ya kupokea mitambo kwa ajili ya kwenda kumaliza matatizo ya maji katika maeneo mbalimbali katika mkoa huu wa Mwanza.
Huu ni uwekezaji mkubwa wa sekta ya umma, na naomba nimshukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Mwanza Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan kwa mipesa hii yote ambayo imekuja kwa miradi ya Mwanza, na tunatoa ahadi kwamba sisi serikali ya mkoa na serikali za wilaya pamoja na Wizara ya Maji tutashirikiana kwa karibu kusimamia ufanisi na utekelezaji na ukamilishaji wa miradi hii kwa kiwango cha juu kabisa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili kuhakikisha kwamba miradi ya vijijini inakuwa endelevu, mkoa una jumla ya jumuiya za watumiaji maji CBWSOs 40 zilizosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya huduma za maji. Zoezi la kuuisha jumuiya ya watumiaji wa maji kuunda hizi CWBSOs pamoja na kuzijengea uwezo na kuajiri management zao linaendelea ili kuwa na vyombo thabiti ya usimamizi na miradi ya maji vijijini katika misingi endelevu humo humo miongoni mwa jamii zinazonufaika na maji hayo. Katika fedha hizi ambazo tumetengewa katika kutekeleza miradi ya maji katika mkoa wa Mwanza, tuna kila sababu ya kuamini malengo ya huduma ya maji kufikia 85% Na asilimia vijijini na asilimia 95 mijini ifikapo 2025 kama ilivyobainishwa kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi yatafikiwa kikamilifu. Narejea tena kuahidi usimamizi wa serikali ya mkoa katika kufanikisha miradi hii tukishirikiana na wenzetu wa wizara na taasisi zingine.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.